Tumsifu Kristo wetu ambaye ndiye njia milele. Amina. Watu wa Mungu, ningetamani kukushauri mtu wa Mungu popote ulipo, popote ambapo unanitizama ukitizama hii video, kwamba shetani yuko kila mahali, vile Mungu yuko kila mahali. Shetani alimwomba Mungu ruhusa ili awajaribu watu wa Mungu ili waonekane kama kweli wataweza kufika vipimo, kuafiki viwango ama watashindwa. Usidhani Mungu yuko kila mahali peke yake, hata shetani Mungu amempa huyo shetani nafasi awajaribu wa Kristo ili wakishinda wafanyike wana wa Mungu, wafanyike washindi kwa sababu walijaribu, waling'ang'ana na wakashinda. Point yangu leo ama wakati huu kwa hii video ni kwamba unaweza kuasi Mungu kwa sababu ulidhani Mungu hakutendei kwa haraka. Ukadhani kwamba ulikuwa wrong, unamtafuta sasa Mungu akutendee kwa haraka. Kumbe ukawa unamtafuta shetani. Shetani yuko kila mahali. Vile Mungu yuko tu kila mahali, shetani yuko kila mahali. Naye pia yuko katika kampeni yake, naye pia anawatafuta watu wake. Shetani alijua wanadamu tunapenda miujiza, tunapenda vitu vya haraka, vitu vya haraka haraka vinakuja vinajipa. Eti umeanza leo, kesho ukishakisha fanikiwa. Shetani alijua hilo. Ndiposa akainua watu wake, watumishi wa shetani wako na watumishi wa Mungu wapo. Mungu yupo na shetani yupo. Wote wako katika kampeni. Mimi na wewe mtu wa Mungu ndiyo tunatazamwa. Roho yako, matendo yako ndiyo itachangia katika kuamua kwako ni msimamo upi unaosimamia. Wewe utakuwa shetani ama utamfuata Mungu. Therefore, mtu wa Mungu, ukija kujaribu Mungu ukaona kwamba anakutendea, ukija kujaribu kumtafuta Mungu ukakutana naye, ukaanza kumuelewa, ukaanza kuona akijidhihirisha katika maisha yako, hata kama kujidhihirisha kwake katika maisha yako ni polepole, usiachane na Mungu ukamtafuta shetani. Usidhani Mungu atatenda vitu kulingana vile wewe unavyotamani, kulingana vile wewe umepanga. Mungu yuko na mipango yake. Wewe, mimi na wewe tuko na mipango yetu, Mungu yuko na mipango yake. Ukianza kitu katika Mungu, pambana umalize katika Mungu. Usije kuwa mtu wa kutapatapa, kurukaruka, kuwazawaza mengine, kumtafuta tafuta Mungu, kuonjaonja. Mungu haonjionjwi. Shetani amejua kwamba sisi wanadamu tunapenda vitu vya haraka, onja onja, tupa tupa, pata pata, pokea pokea, haraka haraka. Therefore, ukija mjaribu Mungu ukakutana naye akajidhihirisha hata mara moja kwako, usimwache. Usiache huyo Mungu. Do not stop the practices that you are practicing that lead you closer to the same God that you are seeking. You will leave the same God and the same practices that you are doing for a God you don't know, for a God you haven't proved. Remember, the devil is everywhere. Shetani ni muongo, ni mjanja. Atatumia watu wengine kukuconfuse, kuachana na njia zako, kuachana na vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya ambavyo vilikuwa vinakusongesha karibu na Mungu, ukajiunga nao katika kundi la watu wa shetani. Mkamsahau Mungu, ukaachana na Mungu aliye wa kweli, eti unakimbilia vitu vya haraka. Haraka haraka haina baraka. Haraka haraka itakupoteza mtu wa Mungu. Mtafute Mungu zaidi. Ukishamkuta Mungu yuko na njia yake ya kutenda mambo. Anatenda vitu step by step but sure. Slow but sure. Shetani na haraka but temporary. Faster and temporary. Therefore, wewe unataka leo uanze kitu, kesho yake ukuwa umefanikiwa. Kutoka wapi? Waliofanikiwa, mafanikio ya Mwenyezi Mungu yalikuja katika hatua. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Mfano ni baba yetu Abrahamu.
Alijaribiwa, akaambiwa one, toka hapa nenda katika nchi nyingine. Ameenda katika hii nchi. Hana relative huko, hana rafiki huko, lakini Mungu amemtuma. Kwa vile aliweza kuamini, Mungu aliweza kumpa mtoto na huko. Mungu akaweza kumbariki na huko. Sio kwamba unataka vitu vya haraka haraka, mtu wa Mungu. Hatua za Mwenyezi Mungu ni tofauti na hatua za mwanadamu. Hatua za Mwenyezi Mungu ni step by step, hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua. Na hatua zake, utendaji wake ni tofauti sana na wa shetani. Usije kuwa mtu wa kutapatapa, waruka hapa, waruka pale, waruka hapa, waruka pale. Utajikuta katika mtego wa shetani, ukadhani ulikuwa unahepa shetani, kumbe ulikuwa unahepa Mungu, ukajikuta umejiingiza tena katika mitego ya shetani. Shetani akikukuta tena atakufunga nyororo, ukashindwa kutoka huko. Usije kulia mtu. Watu wa Mungu, kuna nabii wa Mungu na nabii wa uongo. Nabii wa Mungu, tofauti ya nabii wa Mungu na nabii wa shetani ni hivi viwili. Kwa maana giza huona, mwanga huona. Nabii wa Mungu akitoa unabii hupeana hatua mbadala ama hatua ambazo zinastahili kuchukuliwa ili kuepuka janga fulani. Nitarudia. Nabii wa Mungu hutoa maonyo kwa watu ama hupatia watu mwongozo wa unaoweza kuwatoa katika janga ambalo Mungu ametuma kwa ajili yao, ama hutoa mafunzo ambayo yatawaweka sambamba na Mwenyezi Mungu. Ila nabii wa shetani ni nabii wa kutisha watu. Anakutisha, anakuambia vitu lakini hakupi hatua ambazo unastahili kuchukua ili kujitoa katika janga hilo. Atakwambia vitu, ukienda pale akwambia, oh, sijui mara ulifanya nini, mara nini. Anakuambia vile lakini hakupatii hatua mwafaka ambayo unastahili kuichukua ili kuondokea hizo shida ama hayo mapigo. Huyo ni nabii wa kishetani. Atakwambia vitu vya ukweli kweli, uamini kwamba anakwambia ukweli, ila katika hatua zake za kukuambia mambo fulani ABCD, hakupi mwongozo ambao utakufanya uwe karibu na Mungu. Hakupi mwongozo ambao utakusongesha karibu na uwepo wa Mungu, ili unapomwomba Mungu, Mungu akusikie. Usije kutoka katika sufuria ukajikuta umeanguka katika moto wenyewe. Watu wa Mungu, tuwe na macho ya kutizama na kuona. Tumuombe Mungu atupe macho ya kuangalia, kutizama na kuona na kuelewa. Tusije kuwa watu wa kutapatapa. Mtu wa kutapatapa katika imani na yule mtu ambaye hupenda kuambiwa mambo ya kinabii ni kitu kimoja. Usizoee kuambiwa mambo ya kinabii. Nabii mzuri akikuwa na shida atakuombea, atakusaidia. Utapona pasipo kuelewa umepona vipi. Utashinda mambo mengine pasipo kuelewa umeshinda vipi. Ila nabii wa kishetani atakukumbusha mambo fulani yaliyojiri na mabaya ambaye atakuja, kisha anakuachia pale. Hakuna chochote amekusaidia, hajakueleza ilikuja vipi na ni kipi ukifanye ili urekebishe hiyo hali. Hao ndio nabii wa shetani. Wako wengi, atakwambia mambo mengi. Anakuambia mengine washangaa, hili sasa nitatumia ama litanisaidia vipi? Mtu wa Mungu, usiwe mtu wa kupenda kutabiriwa na manabii. Kuwa mtu wa kupenda kuwa na uelewa, understanding. Put understanding first. Na usiwe mtu wa kutapatapa, leo hapa, leo pale, leo pa. Wamama ndio tuko na hiyo shida. Wamama wetu wako na hizo shida za kutafuta tafuta manabii wa kuambia vitu. Anakuambia vitu, Yesu hatukatai, kuambia vitu vya ukweli. Amekusaidia vipi? Nabii wa kweli atakwambia mambo na kisha atakupa suluhisho ama suluhu ya shida hizo. He tells you things, he prophesies to you and tells you what to do in order to salvage the situation. That's a true prophet and true man of God. He gives you way. And in his presence, you will feel the presence of the Lord. Ukiwa na huyo nabii utahisi uwepo wa Mungu.
Ila ukiwa nabii wa uongo, utahisi mwili unatetemeka, utahisi wasiwasi fulani hauna, you will have unexplained, there will be no peace in your heart. Hutakuwa na amani ya moyo. Lakini ukiwa katika uwepo wa Mungu utahisi amani ya moyo, unexplained peace in your heart. You just feel very peaceful. That's God's presence. Ukimtafuta Mungu kisha umkute, usiwe mtu wa kurukaruka, kutapatapa hapa pale hapa pale. Unatafuta nini? Watafuta nini mtu wa Mungu? Utaharibu, kwa maana shetani yuko kila mahali. The same way Mungu yuko kila mahali. Shetani yuko kwa kampeni yake, Mungu yuko kwa kampeni yake. Sisi ndio walengwa. Tuamini katika Mungu, tumtafute Mungu. Endapo tutakutana naye, endapo tutahisi uwepo wa Mungu, basi tusiwe watu wa kurukaruka, tusiwe watu wa kutapatapa katika imani, tukaja kupoteza vyote katika hali zetu za wasiwasi na kutapatapa. Mubarikiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu azidi kusifiwa, aabudiwe, sifa na utukufu zimrudie. Amen. Shalom.